Hapa ni Daya, mkoa wa Kaskazini Pemba. Tumefika hapa moja kwa moja, mtazamaji wa ITV, ili uweze kufahamu mengi kuhusiana na kipindi cha Shamba Lulu, lakini kubwa ya yote ni kuangalia mazao mbalimbali na kujifunza mbinu za kuweza kulima kisasa kabisa na kwa urahisi kabisa, lakini unapata matokeo makubwa. Na sehemu ambazo tunatembelea ni sehemu ambazo zinalimwa kitaalam na kunakuwa na ushauri wa kitaalam. ITV kwa kushirikiana na TAHA tumefunga safari mpaka hapa Pemba ili kuja kufahamu kuhusiana na kilimo cha vanilla. Wengi tunapenda kusikia ile harufu nzuri ya vanilla kuweka kwenye juisi ama kwenye keki na sehemu nyingine. Kwa hiyo unafahamu vanilla unafananaje, inafanana fanana vipi? ITV na kuchukua kwenye safari hiyo mpaka tamati ya kipindi hiki cha Shamba Lulu hapa Pemba, na kubwa zaidi uweze kufahamu mengi kuhusiana na zao hili la vanilla. Na mkulima wetu hapa ni Sheikh Mohamed Ali Mbaga. Karibu sana Sheikh Mohamed, ili tuweze kuzungumza kidogo na watazamaji waweze kufahamu. Hii unayoiona hapa ndio vanilla yenyewe. Sheikh Mohamed, karibu sana. Kitu mkulima wetu atakuja kutufahamisha mengi kuhusiana na vanilla. Sheikh Mohamed, karibu sana.
Asante sana.
Habari za hapa Daya Pemba.
Nzuri tu. Na
Na labda uweze kutuambia kuhusiana na zao hili la vanilla.
ndio.
Vanilla ni zao la namna gani
Vanilla kweli ni zao lililokuwa ni zuri, lakini lina matatizo marefu ya ushughulikiaji. Zao hili kwanza, kwa mwaka linakuwa uzazi wake ni mara moja tu.
kwa mwaka?
Kwa mwaka mzima uzazi wake ni mara moja, na baada ya kusha hiyo kuzaa muda wake ni mrefu sana wa kuenda kule kuzaa mpaka kuvuna, kwa sababu inakwenda kwenye miezi 8 na 9
Tangu imepandwa.
kutokea kupandishia haya maua, kwa sababu ili zao hazizai tu hivi, ila kuna maua humu yanatoka, yanakuwa ni mengi sana humu, ina maana yanafumua, unaita kuchavusha, yani kupandishia sisi tunaita, lakini inasema kuchavusha.
Ndio. Kuchavusha mara nyingi tunajua kwenye maua yakitoka nyuki huwa wanakuja wanachavusha, wanatoa mbegu pengine jike hapa wanapeleka sehemu nyingine wanaenda kuweka, au dume hapa anaenda kuichavusha kwenye sehemu nyingine, ua ndo linachanua sasa kule.
Wapeleka sehemu nyingine, lakini sawa sawa linachanua.
Sasa hii mnachavusha wenyewe wenyewe si?
Sasa hii nyuki hawezi akafanya hiyo kazi, ina maana tunakuja sina nyiti zenye ncha kali hivi, kona kama hivi ndio vimebakia katika hapo kipindi cha uchavushaji. Hapa ndio tunapokuwa pana kitu unakifungua halafu unakibana. Ina maana ukishabana hapa, hichi vingine huwa havianguki tena, vinaenda na ile vanila yake mpaka unaweza kufikia kuvuna, hichi hakijatoka vingine, lakini vingine ndio kama hivi unavyoviona inakuwa vinaanguka
Kwa hiyo hivi mnaviweka hivi.
hivi. Hatuweki hivi, ila huwa vinakwenda moja kwa moja na lile ua lake, inakuwa havianguki.
Sasa saizi kuna ua sehemu yote hapa ambayo tunaweza tukaona hivi?
Vingine huanguka. Ua hamna kwa msimu huu saizi, hakuwezi kupatikana ua.
Saizi hamna. Ziko kwenye hatua gani sasa hivi hizi vanilla?
Hizi vanila saizi ziko kwenye miezi 6 saizi mpaka miezi 5 saizi.
Na mpaka kuvuna mnajuaje kama imekomaa?
Kukomaa kwake baada ya hii rangi kijani inakuja zake mpaka kwenye rangi hii ya manjano. Rangi ya manjano inaanza huku chini. Zikishaanza huku chini rangi ya manjano, tayari unajua hizi zishakomaa. Huwezi ukaziachia ile rangi ya manjano mpaka ikapanda juu, kwa sababu unapoachilia mpaka huku, baadaye tu muda mfupi huchanika. Ikichanika hii inakuwa vanila kwenye kiwango kizuri imeshaondoka.
Ndio.
Kwa hivyo unabidi uuze kwa bei ambayo kuwa ni ya chini sana.
Ikiwa kwenye kiwango bora kabisa inakuwaje? Unasema mpaka ikichanika ndio inakuwa labda imepoteza ubora. Ikiwa kwenye kiwango bora kabisa inapaswa iweje?
Uvune hapa kwenye huu manjano uliokuwa ni wa kiasi kabisa, bado haijachanika.
Bado haijachanika hapo. Na humo ndani kunakuwa na nini? Kuna mbegu ama huo mti wote tu unakuwa?
Humu ndani hamna unga, isipokuwa muna kama unga mweusi. Yaani humu ndani ukikata unakutia kuna unga mweusi Huu unaona unasaidia kutoa hiyo, unaona kama.
Aha, ndio. Ndio vanilla yenyewe ile.
Ehe, na hii ndio zile harufu hasa huwa zasababishwa na huu unga.
Huu weusi huu ndani. Mtazamaji, kama unavyoona huu weusi huu ndio baadaye ukishakauka kule unakuwa kama unga unga. Na hiyo ndio vanilla yenyewe na ndio inayoleta ile harufu nzuri ambayo ukiweka kwenye juice, kwenye nini, unafurahia harufu ya vanilla, iwe kwenye juice ama iwe kwenye keki. Huu ni tunaona ni mweusi, lakini tukienda madukani tukinunua vanilla unaona kwenye ile hali ya unga baada ya kusagwa uko kama mweupe hivi, inakuwaje?
Ndiyo, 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 ndiyo.
Na yenyewe tunaona ni nyeusi hapa.
Kwa hizi sehemu za kusaga huu unga si bado hatujawahi kusaga hizi, lakini baada ya kushazikausha na kuwa ziko tayari kwa ajili ya matumizi, unazikutia ziko kwenye rangi hii nyeusi nzuri na zinang'ara.
Ndio.
Unazikutia kama ziko kwenye kupakwa kama mafuta hivyo, sababu na vanilla yenyewe inayo mafuta.
Kwa hiyo katika kuvuna huko baadaye ndio mnavunja hivyo hivyo mnazitoa kule ndani.
Kwenye kuvuna tunaweza tukavuna kama zimepea zote.
Tusogee nadhani kwa mbele kidogo.
Haya, tunataka tuingie huko.
Naam. Aha.
Kama zimekuwa zimepea zote ili kocha, unaweza ukalivuna lote, lakini kama zimekuwa zimepea kwa kiasi kiasi, unatoa kama ni mbili tatu ambazo zile zilizo kuwa tayari.
Kwa tayari. Una shamba kama hili, unataka kupanda vanilla, au mtu yoyote ambaye ana shamba anataka kupanda vanilla, anapaswa achukue hatua gani?
Ndio kulitayarisha. Ukitaka kupanda kwanza yahitajika upate kipimo, yani unyooshe mistari, uweke na kamba yako kama mita mbili mbili. Ukisha kuweka, unapanga mistari, unaweka majengaua, yani majiti yale, alafu unaweka mashimo yako. Kama kwa sisi tulivyozoea hapa au kwa ardhi zetu zilivyo, hatutii mbolea ya makemikali yoyote, ila isipokuwa tunatumia mbolea hizi hizi za majani, au kama utakuwa umeona umuhimu unaweza ukatumia mbolea hiyo ya samadi.
Samadi. Kwa hiyo miti yenyewe unapanda, unasema jiti ndo kama hivi.
Kama
Kwa hiyo unapanda mbegu pamoja na mjiti hapa pembeni.
na mjiti. Sasa hapo mbegu unachimbua kama huku unaifukia,
Ndio. Wapi?
kama huku unafukia. Ukishafukia huku unachukua kamba unaufunga pamoja na huu
Sasa hapo unaleta kama mche ama
hapa, kama mche ule ukata, hizi tu unafanya cutting tu.
kwa kupanda kwake haina haja, sio mbegu, hakuna mbegu. Ndio.
Cutting.
Una kama wapi hapa tuone hapa. Kuna kata.
Hapa kuna aina mbili, kuna ule niliokuambia wa futi 2 ni kama hapa na hapa.
Kwa hiyo unakata kama hivi. Alafu
Halafu kuna wa futi 6, lakini kila mmoja una bei zake za kununulia.
ndio.
Futi 6 unakuwa unakata pengine kama mpaka hapa.
Ndio. Sasa okay, tayari tuna huo mti ndio unakata, unakuja unaukata kama hapa ama unaukata huko unakwenda kununua mbegu. Sasa unakuja hapa unafanyaje?
Hapo ukija hapa sasa, ndio hapa kuna shimo lako lile ulilolipiga, kama tujalie futi 3 kwa 2 tujalie.
Ndio.
Sasa unachukua udongo huu unautoa nje, halafu unarudisha ule udongo ambao kuwa ni mzuri wa juu pamoja na haya takataka. Unaona, na hii inayotoa hii ni mizizi.
Ndio.
Yaani unapunguza hapa kama haya majani kama matatu huku unayatoa, unabakisha kama hivi. Sasa hapa hufukii kwa kwenda chini hivi kama kisiki cha muhogo, unalaza kama mboga zile za matembele.
Unalaza matembele,
Yaani unafukia kiasi ya kuwa huoni tu hapa. Ukishafukia hapa unapanda, baadaye unakaa kiasi ya mwezi miezi miwili, unaanza kutoa
michepuo ile.
mchipuo, utayari una miguu yake unakamata.
Kwa hiyo naona hapa hii miti baadaye na yenyewe inaota.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima uweke miti ambayo inaweza ikaota ama hata mikavu unaweza ukaweka.
Mikavu huwezi kuweka kwa sababu huu mti ni mti ambao kuwa unadumu kwa muda mrefu.
Yaani kama utaweka mti ambao kuwa hauoti ni mkavu, muda mfupi utavunjika.
Ndio.
Utakuwa hata huu mti huu mbichi na huu mti wenyewe huu pia unapata chakula kiasi fulani humu kwenye huu mti mbichi.
Sasa kwa mfano mkate, kwa sababu mti unavyopanda unatambaa kama matembele vile.
Ndio.
Mfano umeuacha ukatambaa tu chini wenyewe hivi, kuna tatizo gani?
Huu mti unapotambaa hivi chini wenyewe hakuna tatizo, lakini isipokuwa uzuri wake inaweza kuwa kama iwe ni mbegu tu, lakini sio kwa ajili ya kuzaa chini.
Kuzaa haiwezi. Inapopanda juu inaweza. Sasa mechanism, kwa sababu tunaweza kuona kuna mingine inaenda juu, inaweza kuteremka hivi chini.
Inapopanda juu
Yaani hauendi tena juu. Kama lengo letu lilikuwa ni kwenda juu, tungeendeleza kule mbele, lakini juu nayo unaona miti yenyewe mnaikata. Kwa nini?
ndio hii huwa tunaikata kwa sababu kwanza wakati ule wa kuja kuchevusha yale maua iwe ni sehemu ambayo kuwa yanapatikana, kwa sababu unapokwenda juu ina maana utakuwa huwezi kupandisha yale maua.
Kwa hiyo ukiwacha mti unavyozidi kwenda na yenyewe unaweza kaenda mpaka juu kabisa.
Ehe, unaweza ukenda na ipo ona kama umo kwenye,
Aha. Ndio kama hivi hii hapa.
lakini hiyo nimeacha kwa ajili kama ni mbegu tu, sio kwa ajili ya kuzaa sasa.
Sio kwa ajili ya kuzaa tena. Tunavyoona sasa, ndio maana unaenda unaanza kudondoka chini. Ukidondoka chini ndio unaona unazaa sasa.
Na ukifika chini na hiyo tunachimbua tena shimo jingine kidogo, alafu tunaufukia, tunauweka tena kwenye mti ule ule tunauweka urudi juu, tunarudisha Onde ambazo kuwa we mwenyewe utapenda, lakini inavyotakiwa zisizidi raundi 8 zile za kwenda chini, we madude mengine yale ambayo kuwa yashakuwa makongwe na yashazaa humu ikawa hayana tena kitu, unaweza ukayapunguza.
Ndio mti mwingine. Unaanza tena kurudi juu. Na ukifika tena kule, kwa hiyo unaweza ukaenda round mara ngapi juu? Vanila huu moja ambao unakuwa una raundi 8.
Ndio,
Ya unapanda unashuka unapanda unashuka unapanda unashuka mpaka mara 8.
ndio.
Unaweza ukatuzalishia vanilla kiasi gani?
Kwa uzuri mvanila kama huo unapokuwa umezaa vizuri, unatoa wastani wa robo kilo vanila inafika, na kwa mivanila kama minne utegemee kupata wastani wa kilo 1.
Hizi ndio vanilla zenyewe. Mtazamaji unaziona hizi hapa, hizi zote hizi ni vanilla hapa.
Hizi kama hizi unaweza ukapata hata robo kilo.
Robo kilo. Mtazamaji popote pale ulipo, Zanzibar unajua ni sehemu ambayo viungo vinalimwa kwa wingi. Iliki, mdalasini, lakini pia unaona vanilla, tuna karafuu. Na kisiwa hiki ni maarufu sana kwa karafuu. Na hapa Sheikh Mohamed naona kwa nini nimechanganya na mikarafuu? Mti unaoona unaona karafuu, lakini mkarafuu wenyewe uko wapi? Mkarafuu wenyewe ni mti huu hapa. Watu wanafahamu karafuu, lakini karafuu zinapatikana kwenye mti wa namna gani? Ni mti wa namna hii huu hapa. Lakini huu mti naambiwa tayari wamekushavuna, zilikopo, sio ndio msimu tayari umekushapita, na sasa hivi karafuu zilizokuwepo hapa zimeshavunwa, zipo huko ghalani. Lakini kuna mti hapa jirani zimebaki chache sana. Sasa mimi nataka uone mkarafuu unapokuwa mtini. Sheikh Mohamed, naomba tuonyeshe na ili mtu ambaye aje aone karafuu sasa
Karafuu zinakuwa kwenye mti wake zinakuwa kama hivi, lakini hizi zimekuwa zimepea sana sababu zimecheleweshwa kuvunwa, kwa hivyo zimeanza kuanza kupea karibu ya kuwa mbegu.
zinakuwa namna hii. Na kwa nini ziko Ndio.
Zinatoka kwenye ile rangi yake ya kijani na kuingia rangi nyekundu.
Ndio.
Baada ya rangi nyekundu inatoka kuingia rangi nyeusi. Hapo ikishaingia rangi nyeusi imekuwa ni karafuu ambayo imekomaa kwa ajili ya mbegu tena.
Ndio.
Nafikiria mfano wake unaweza kuona kama pale,
Kule juu kabisa.
unaona kule pale juu kuna lile lile shada moja, kuna nyingine nyekundu, alafu kuna nyingine imekuwa nyeusi sasa hizi.
Kuna nyingine ya kijani, ndio. Nyingine kijani. Aha. Sawa, hebu naomba tuchumie kimoja hapa. Sasa hivi nikipata napata harufu yake. Mimi sio hii hii sawa. Sawa. Karafuu ile tunayojua. Pata harufu yake vizuri kabisa. Hebu naomba twende hivi. Tukaona huu ndio mkarafuu. Na sasa hivi tumekuta tayari wamekwisha vuna, lakini kubwa tunalozungumza hapa ni zao hili la vanilla. Labda unaweza kutuambia kuhusiana na changamoto ambazo unakutana nazo katika zao hili la vanilla.
Changamoto ambazo twakutana nazo kwa vipindi kama hivi vya kaskazi, na mivanila ikiwa imezaa imebeba watoto wengi, inakuwa inapoteza maji kwa kuhudumia zile mazao ambayo kuwa yamo. Kwa hivyo mara nyingine hushindwa ni kuweza kuzihudumia zote zile, zikawa nyingine zinapata matatizo ya ikaanguka.
Kuhusiana na changamoto za hali ya hewa, labda mvua kama ile zinahitaji mvua nyingi ama mvua za wastani, maji yakoje, yani katika umwagiliaji na kadhalika?
Mvua sisi kwanza hasa hizi huwa hatumwagilii kwa sababu hatuna uwezo wa kumwagilia, wa kuchimba visima virefu ukaweza kuleta maji katika shamba, hatuwezi.
Kwa halihitaji maji sana.
Lahitaji ya maji, lakini ila tu hapana huo uwezo wa kulifanyia kwa kipindi kama hivi vya kaskazi. Kama kuna maji basi zinakuwa vizuri zaidi.
Na kwa sasa mnafanyaje? Mnamwagilia?
Kwa sasa tunalofanya ni kuchukua tu yale matakataka ya mule shamba tukaweza kupanga mule chini ili kuweka unyevu kwa kusaidia kwa kipindi hichi cha kaskazi.
Ili shamba letu lote lina ukubwa gani?
Ukubwa wa shamba upo kama eka moja hapa ikiwa na miche kama 600.
Miche 600. Tunataraji kuvuna kiasi gani katika miche 600?
Miche 600 ina awamu 2 kwa 3 hii. Kuna miti ambayo kuwa tayari inazaa na kuna miti ambayo imepandwa kwa kipindi chengine bado haijaanza kuzaa. Kwa hivyo hii inayoanza kuzaa tunatarajia kuvuna kama kilo 10 kwa msimu zikiwa zimekauka.
Kilo 10 kwa eneo lote, lote ekari moja. Tushuke chini.
Humalizi ekari yote moja
Hiyo miche kama mingapi? Kwa sababu kuna miche 600 kwenye kilo 10 tunaweza tukapata kwenye miche mingapi kwa wastani?
hiyo. Hii kwenye miche hii hapa kiasi ya wastani miche kama 150 tu iliyozaa.
150.
Kama itazaa yote hiyo basi
Kilo moja ni kiasi gani?
ya karafuu. Kilo moja ya karafuu iliyokuwa ni karafuu mzuri ni shilingi 14,000 kwa kilo. Kuna wastani karafuu ya grade ya pili ni shilingi 12,000. Kuna na karafuu ya grade ya tatu ni shilingi 10,000.
Na kilo moja ya vanilla?
Kilo moja ya vanilla tunauza kati ya shilingi 900,000 mpaka 800,000.
Kilo moja 900,000 mpaka kilo moja ya vanilla 900,000 mpaka 800,000.
800,000.
Hii hapa inapotimia kilo moja ni 900,000 mpaka 800,000. Ni zao ambalo linaonekana lina thamani kubwa, lakini uhudumiaji wake unaweza tuambie una changamoto nyingi sana. Katika hii sasa, unajua kuna zao lingine mtu anaweza kufanya kama nyanya, anaweza akavuna ikazaa, toa maua tena ikazaa, akavuna mpaka mara tatu kwa miezi mitatu mtu anavuna tu.
Hii
Sasa kwa vanilla ikishavuna inaweza kurejea tena kuzaa ama ndio unaiondoa na inabidi uweke mengine?
ndio kwa vanilla haiko kama nyanya. Vanilla inakuwapo, ipo ile ile inaendelea. Kwanza na vile nilivyokuambia ule ufukiaji ule, kila ukifukia inakuwa karibu mipya, inakuwa tofauti na ile mikongwe ya zamani.
Ndio.
Kwa hivyo hii haihitaji kulimwa kama nyanya, kwa sababu nyanya kila mwaka unalima mara mbili kwa msimu huu.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo hapa umeshapanda, hapa ni basi tena umepanda.
Ukishapanda umepanda, lakini isipokuwa tu hutokezea effect kama ule unaoona kule tayari umekufa, ina maana tunarudishia mwingine pale.
Ndio. Nani mwingine? Naam. Sasa naomba uweze kutuambia kwa watu ambao wanaotazama hivi sasa wangetaka kupata ushauri kuhusiana na zao hili la vanilla, wanaweza wakakupatapata vipi pengine katika mawasiliano?
Ndio. Kwenye mawasiliano, watu wanaohitaji kunifuata kwa zao hili wanaweza wakanipata kwa njia ya simu, kutumia simu ya Zantel, mtandao wa Zantel 0773 28 61 93.
Jina kamili?
Jina kamili Muhammad Ali Manga, Daya Mtambwe, napatikana hapo Pemba.
Pemba. Ulipovuna mara ya mwisho ulipata kilo ngapi?
Mara ya mwisho nilipovuna nilipata kama kilo 14 zikiwa zimekauka, lakini si kwa shamba hii peke yake, ninayo shamba nyingine.
Una shamba lingine mara pengine? Kilo 14. Na kilo moja ni 900,000 mpaka 800,000 ya vanilla. Sasa mahesabu utapiga mwenyewe uweze kujua 14, kilo 14 Mara 900,000. Ujue alikunja mkwanja kiasi gani. Kilimo kinalipa. Asante sana, shukran.
Na asante. Shukrani. Kwa hivyo karibuni sana.
Asante sana. Mtazamaji wa ITV, ni Sheikh Mohamed Ali Manga ambaye ni mkulima wa hapa Daya visiwani Pemba, na kubwa zaidi tumekuja kumtembelea kwenye shamba lake hili ambapo analima zao la vanilla. Vanilla hii hapa umeweza kuiona, lakini pia hapa hapa kuna miti ya mikarafuu, na moja kati ya karafuu hapa tumechuma kidogo hapa, bado napata harufu yake bado fresh kabisa. Hii hapa bado haijakaushwa. Na mengi umeweza kusikia kuhusiana na zao la vanilla. Mnazoea kuona vanilla na mnapenda, mnaweka kwenye juice, mnaweka kwenye keki. Inalimwa vipi? Inapatikana vipi? Ndio hii hapa hapa visiwani Pemba. Na kubwa zaidi tutakuja kumsikia mtaalam kutoka TAHA, kwa sababu mambo haya hayaendi tu hivyo kalima kiaina aina, lazima kuwa kuna ushauri wa kitaalam. Na mtaalamu wetu leo hii ni Bwana Ali Kamtande. Bwana Ali, karibu sana.
Shukrani.
Mambo anasemaje?
Safi.
Habari za huku Pemba, Daya Mtambwe inaitwa eneo hilo lote.
Pemba, Daya Mtambwe hii. Ndio.
Hebu naomba kuweza kutuambia huku Daya Mtambwe mlimgundua vipi mkulima huyu wa zao la vanilla Bwana Sheikh Ali?
Kikubwa ni historia, na historia kubwa ya Daya ni wazalishaji wakubwa wa mazao ya viungo ama spice. Na kilichotuchochea zaidi ni Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kwa sababu nakumbuka 2017 nilipokea simu ya mkuu wa idara ya kilimo Pemba, Amur Juma, akiniuliza kwamba TAHA ndiyo tuko Pemba, lakini macho yetu zaidi yapo katika horticulture, namaanisha mboga mboga, yani viungo pia vinaingia katika horticulture spices, lakini tulikuwa tumeshiriki sana katika wakulima wa mboga mboga.
Na matunda.
Hawa wakulima wa viungo tukawa tumewapa mgongo sana. Kwa hiyo mkuu wa idara ya kilimo Pemba alipigwa swali kule katika mkutano wa baraza la wawakilishi, akashindwa kulijibu lile swali. Kwa hiyo akarudi kwetu sisi kwamba TAHA tuna mpango gani na wakulima wa viungo ambao wanapatikana huku Daya, ikiwa ni katika kuwawezesha katika umwagiliaji wa matone kama unavyoona geographic drip system, kama unavyoona umwagiliaji ni shida kutokana na geographical au nature ya huku ni milima, na kilimo cha viungo wanachokifanya wanakifanyia milimani.
Drip system hiyo.
Kwa hiyo hilo swali kwetu likazua changamoto kubwa sana. Kuanzia mwaka 2018 tukawatafuta rasmi wakulima wa Daya na tukaanza mafunzo rasmi ya kuboresha kile walichonacho kabla ya kuanza vitu vipya.
Mlikuta tayari wamesha anza kulima kwa mfano vanilla ama ni ushauri kutoka kwenu?
Tulikuta tayari ni wakulima wa viungo. Tulichokifanya sisi ni kuja kuboresha kile wanachokifanya ili wakifanye kwa usahihi, kisasa na kilete tija.
Ndio. Ni nini ambacho mlikiona walikuwa nakifanya mwanzo na nyinyi mliongeza nini?
Kikubwa walikuwa wakifanya kienyeji, hawapandi kwa nafasi, lakini pia wanaziacha zinakwenda juu sana na wakiacha matawi mengi. Ni namna nzima ya management, kwa sababu hili zao linatakiwa liende kimo cha wastani mita 1.5 mpaka mita 2, kimo cha kawaida ambacho utaweza kulifikia ua na kulichavusha. Ni hasa tulitaka hasa wakulima wajue kwamba ni nini chakula cha vanilla, maana hatutumii kemikali kwenye vanilla. Itakiwa wajue wakulima ni chakula gani hasa cha mivanila.
Naam, ndio ameshatueleza jinsi gani ambavyo wanaweza kukihudumia.
Ndio.
Lakini swali langu la mwisho kwako, tumeona kwenye nyanya tuna hybrid, papai tuna hybrid, bamia tuna hybrid.
Ndio.
Vipi kuhusiana na vanilla?
Ni zaidi kwamba hatuna variety, yani hatuna kwa huku Daya, sijui kwa maeneo mengine, nafikiri na bara pia wanafanya Moshi wapi wapi, lakini sisi tuna mbegu aina moja tu, hatuna mbegu tofauti tofauti na hatuna hybrid kwa huku tunatumia.
Umwagiliaji umeonekana kuwa ni mgumu sana katika eneo hili. Mna mpango gani kwa watu hao wapate urahisi wa kupata maji kwa wingi na umwagiliaji uweze kuwa rahisi?
Ni kutokana na nature ya huku kwa ya milimani, bado changamoto inabaki kuwa pale pale, kwa sababu hatuwezi kufunga drip system kwenye slope. Lazima kutakuwa kuna runoff ya maji kitaalam. Kwa hiyo bado changamoto inabaki pale pale.
Naam.
Kikubwa tunajaribu kutafuta maeneo ambayo ni flat, kwa sababu vanilla kama vanilla pia tuna uwezo wa kuipanda katikati ya Migomba. Mfano tumepata wakulima ambao wana maeneo ya flat na wanafanya kilimo cha migomba, yani maeneo ambayo ni tambarare, na tunachokifanya kikubwa ni kuestablish vivuli katika hayo maeneo ili tuweze kuyatumia na kufanya urahisi wa kumwagilia kwa njia za kisasa za matone.
Flat. Ili mtu apate vanilla bora kabisa, ni nini ambacho unawashauri?
Mbinu ni nyingi kama mkulima alivyokuanzia katika uandaji wa shamba, upandaji kitaalam, lakini kikubwa katika uchavushaji, vanilla inaweza kukupa maua 20 na zaidi hii cluster moja, lakini tunawashauri wakulima wetu waweze kuchavusha maua 8 tu na mengine kuyaacha, na ule spidi yako ya uchavushaji, maana ua la vanilla huwa linadumu kwa masaa 24 tu, na unatakiwa umelichavusha ndani ya masaa 12 pekee. Baada ya hapo linakuwa limeanguka na haliwezekani tena. Kwa ni kuwahi katika pollination ama uchavushaji na kuchavusha maua 8 tu ili kupata grade nzuri ya harage la sentimita 15.
Asante sana. Ujumbe wako na wito na mawasiliano yako tafadhali.
Mawasiliano yangu ni 0655 5409 54 ama 0772 055 333, na kunipata mimi ni kupitia TAHA. Tunawashauri wakulima waje kujiunga TAHA ili waweze kupata huduma zetu za kitaalamu.
Na mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, vanilla ndio zao ambalo tumeliangalia leo, na kama tunavyoona hapa limesheheni kwa wingi sana katika shamba hili, miche kama 600 hivi, ukubwa wa ekari moja la Sheikh Mohamed Ali. Tumezungumza naye mengi, lakini moja kwa moja tulikuwa na Ali Kamtande ambaye ni mtaalam kutoka TAHA ambaye yeye anatoa ushauri wa kitaalam katika shamba hili. Asante sana kwa kuweza kuwa nasi. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vya Shamba Lulu, na unaweza kwenda kwenye YouTube ITV Tanzania, na pale unakwenda kwenye playlist, ukibonyeza utakutana na Shamba Lulu, utaona vipindi vyetu vyote vya Shamba Lulu pale, ili uweze kufurahia na kujifunza zaidi kuhusiana na kilimo, lakini kuangalia vilimo mbalimbali ambavyo tunafika na kufanya vipindi katika maeneo hayo. Kwa niaba ya mpiga picha Daudi Pangaya, mtayarishaji wa kipindi hiki Donald Tenga, mimi ni Abdallah Mwaipaya. Asanteni sana na shukrani sana kwa TAHA kwa kuweza kutufikisha hapa Daya visiwani Pemba. Asante na utazamaji mzuri wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa ITV. Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.